Ah, mna bana. Fresh. Mimi sikuwa naambia mchezaji gani ambaye amekufurahisha zaidi siku ya leo.
Chasambi amefunga sana.
Why Chasambi? Unampenda sana? Why Chasambi unampenda sana? Tell me.
Nampenda kwa sababu hata mechi iliyopita walipita ile mechi walimuongelea sana vitu vingi sana.
Mashabiki wa Simba mlikuwa mnamlaumu sana Chasambi baada ya kufungisha lego.
Tulimsamehe lakini.
Na wewe ulikuwa kwenye kikundi cha kulaumu. Kwa leo ndio umemsamehe.
Tangu hiyo siku mimi nikamsamehe.
Zawadi gani unampa Chasambi mara baada ya ushindi wa leo?
Tumempa hela, mimi nimempa 5,000.
Tofauti na pesa.
Hongera.
Eh?
Hongera.
Mimi natamani Chasambi asikie maneno mazuri kutoka kwako, akuone. Kitu gani ambacho unambless Chasambi siku ya leo mara baada ya ushindi ukiachana na pesa?
Tunampenda.
Kumpenda ndo kumbless tu. Mimi nataka kitu kingine.
Tunambless sisi kama mashabiki, hatuna cha kumbless zaidi ya kumpenda.
Mbona leo Grace umenuna sana wakati umeshinda?
Na furaha hata sauti yangu haitoki.
Kwa furaha imezidi mpaka umenuna.
Nimeona Elie Mpanzu ameshinda.
Eh.
I'm so happy.
Unaionaje Simba yako sasa hivi imepanda pale kileleni, lakini pia makosa aliyofanya wiki iliyopita, mechi ya juzi hapa hivi karibuni, unaamini wataendelea kukaa kwenye consistency pale kileleni?
Watakaa sana. Na pointi ambazo zitafanya sisi tuwe juu zaidi ya ubingwa ni Machi 8.
Machi dhidi ya nani?
8. Yanga.
Unaamini mtaifunga Yanga kwa sababu mmefungwa mechi nyingi sana mpaka sasa hivi hamjashinda hata mechi moja katika michezo yenu mingi sana.
Magoli 4. Hawana kocha, hawaelewi, mara mtoe KMC, mara mtoe Singida, mara mpeleke nani. Kwa hiyo hawaeleweki nini wanakifanya.
Hakuna mchezaji yote unamfeel kutoka Yanga pale. Sema ukweli.
Na mfeel kama mchezaji mzuri au?
Mchezaji mzuri lakini pia unampenda, unasema oh my god, unampenda kinoma noma nani?
Msheri.
Kwa nini Msheri na mtu ambaye hapati nafasi sana?
Kijana mwenzangu.
Kwa unampenda Msheri au sema ukweli au ushatoka naye?
Nampenda anavyodaka. Sijawahi.
Sema ukweli my dear. Mimi nakujua Grace, huyu mwanangu ukiachana na mambo mengine huyu mwanangu, sema ukweli Grace.
Sijawahi.
Eh?
Sijawahi, sijawahi, sijawahi.
Unajua toka na Msheri.
Ni mwanangu tu.
Mna mawasiliano?
Mawasiliano nayo sana.
Mnapiga story sana. Msheri hivi kaoa?
Sijui, sijui.
Au you sure? Si mwanao?
Sijui sasa niambia masuala ya familia yake jamani.
Waga sometimes mnatoka out.
No. Hatuja.
Kuna jambo hapa, kuna jambo kati ya Msheri na wewe.
Hapana, hajawahi, hamna.
Hebu niambie ukweli.
Mshikaji, mshikaji, mshikaji. Kama yani mshikaji, kwa mfano mimi si ni Tabora. Kwa mimi wanangu wengi sana wa Tabora, kwa hiyo Tabora United inajuana na watu.
Eh. Ah, we ni mtu wa Tabora kiasili.
Yani Tabora sana.
Ndio umezaliwa pale. Na maana mtoto kama shombe shombe vile, maana Wanyamwezi wengi wana rangi.
Malabu hivi nakuja kama Yakuba Yakuba hivi.
Kwa hiyo Mnyamwezi. Wewe ni Mnyamwezi yani.
Yani ya mwezi.
Lakini last time uliniambiaga kwenu Mtwara
No, Mtwara mimi ninafanya kazi.
unafanya kazi. Uliniambia nikuulize masuala ya mapenzi. Why mapenzi?
Sina mpenzi na nimeachwa.
Kwa unataka mpenzi au sio?
Jimbo liko wazi jamani.
Jimbo liko wazi. Wakutafute wapi?
Napatikana Mtwara, Shangani, bandarini pale ukija tu.
Eh.
Secretary.
Kwa yote ambaye anataka ndoa, karibuni sana. Grace, jimbo liko wazi. Mtoto kama ulivyo mzuri, macho mazuri kama unavyomuona, aseme mwenyewe hapo. Mwambie jamani.
Kwamba ndoa hamna na natania na wewe.
Au utaki ndoa? Eh, unatania wapi?
Siko serious.
Si umeniambia mwenyewe.
Siko serious lakini niko single, lakini siko serious.
Uko single wewe na hivi ulivyo.
Sitaki mpenzi, niko single.
Zamani cameraman akuchukua mpaka chini unavyotakaga, lakini cameraman shusha kamera bwana mimi eh? Huyo ndo Grace bwana, shabiki wa Simba eh. Huyo ndo Grace bwana.
Na mji wa Simba.
Ehe.
Sio rahisi mnyama.
Mimi nakuachia mic hapa. Shika hapa.
Kwa jina naitwa Grace. Nasikiliza Mtama TV. Naitazama Mtama TV. Na enjoy kuitazama Mtama TV. Karibuni sana. I love you.